Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana HAS_BILLION, leo tunatambua ya kwamba ni siku ya Jumapili. Of course ni moja kati ya siku za msingi na siku za muhimu sana karibia kwa kila mwana HAS_BILLION, especially wana HAS_BILLION wale ambao wote ni Wakristo, kwa sababu leo ni siku ambayo wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanaungana na jamii ya Wakristo wengine duniani kote ili kuweza kujumuika makanisani na kuweza kuabudu wote kwa pamoja kama siku yao ambayo imekuwa ni siku special kabisa kwa kila Mkristo mahali popote pale ambapo anapatikana duniani kote. Of course leo pia ni moja kati ya siku nzuri kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amejaliwa kuwa na ukaribu na Tanasha, lakini pia amekuwa akifuatilia kazi ambazo Tanasha Donnah amekuwa akiziachia kile inapoitwa leo live kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Tanasha Donnah ameweza kutangaza ya kwamba ameandaa mambo mazuri mahususi kwa ajili ya kila ambaye amekuwa ni fans wake. Tanasha Donnah tunatambua ya kwamba ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Sawa, and it is a new brand song ambayo ameachia siku chache ambazo zimepita, ni kama siku 7 sasa hivi, tunaelekea siku ya 8 akiwa ameachia huo wimbo, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye platform kubwa zaidi za mitandao ya kijamii. Amekuwa akifanya vizuri kuliko kawaida. Sasa Tanasha Donnah kuonesha mapenzi yake kwa watu wake, ametangaza rasmi kabisa kwamba anaenda kuzindua moja kati ya kampeni ambazo anahitaji iwe ni kampeni ya kuweza kusaidia watu wengine, na kwenye hii kampeni ya kusaidia watu wengine anahitaji kuambatana na watu ambao wanao uwezo mkubwa and they really have a great love for her, yani wale watu ambao wana uwezo wa kujumuika na yeye na kuyaonesha mapenzi ya kweli na dhati kwa Tanasha Donnah. Sasa Tanasha Donnah alichoamua kufanya, ameweza kutangaza special challenge ambayo ni Sawa Challenge kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akasema hey my fans, whoever is in love with Sawa inabidi afanye kitu kwa ajili ya hii Sawa, na itakuwa ni the special challenge ambayo mimi nitahakikisha kwamba ninajumuika nao mara baada ya wao kuweza kuonesha that love to me, na nitahakikisha pia ninaonesha pia namna gani ambavyo na mimi napendezwa na kila ambacho wao watakuwa wanakifanya. Na Tanasha Donnah alichoamua kufanya, ametoa washindi wakubwa zaidi watatu ambao wataambatana na yeye, na kwa kila ambaye atakuwa ni mshindi baina ya hao ameandaliwa zawadi yake ya kipekee, ambapo mshindi wa kwanza kwa upande wa Tanasha Donnah, yeye amezawadiwa pesa taslim, atapokea kitita ama kiasi fulani hivi cha pesa ambayo kwa upande wake Tanasha naona itamfaa kwa ajili ya matumizi ya kila inapoitwa leo. Na kwa kiasi, tunapozungumzia swala la kiasi, Tanasha Donnah amesema kwamba kila ambaye ataweza kushindana na kujikuta yeye ni mshindi na anaweza akashika nafasi ya kwanza, basi atazawadiwa shilingi 50,000 ya Kenya. Na 50,000 ya Kenya ni pesa kubwa kidogo kwa Tanzania, kwa sababu shilingi 1,000 yao ni kama shilingi 10,000 ya kwetu. Kwa hiyo ni kama pesa yao shilingi moja inaweza kadabo takriban kama mara 10 ya pesa ya Tanzania. Na Tanasha Donnah kitendo cha yeye kutangaza atagawa 50,000 ya Kenya, nadhani wale ambao mnatokea 254 naomba nipate comment yenu hapo chini, niambieni hiki ni kiasi gani kwa pesa ya Kitanzania. Lakini pia wale ambao wanapatikana Tanzania na wako vizuri kwenye conversion, hebu niambie hiki ni sawa na kiasi gani tunapoileta pesa ya Kenya na kuja nchini Tanzania. Hebu niambie itakuwa ni shilingi ngapi? Lakini kwa haraka haraka nadhani itakuwa ni kama 500,000 hivi kwa pesa na conversion ndogo ndogo ya haraka itakuwa ni kama shilingi 500,000 ya Kitanzania. Kwa mshindi wa kwanza basi atakuwa anazawadia shilingi 500,000 ya Kitanzania. Lakini vile vile Tanasha Donnah hakuishia hapo kusema kwamba hey, mimi nitawazawadia shilingi 500,000. No, aliweza kwenda level nyingine pia kwa mshindi wa pili ambaye atakuwa amefanikiwa kuweza kushinda na kufikia kwenye hiyo level. Mshindi wa pili naye pia amezawadiwa zawadi nyingine Ukiachana na swala la pesa ambayo ameitangaza kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili atazawadiwa zawadi ya simu, ambapo ametangaziwa kwamba atapewa a brand new phone ambayo ni kampuni ya Infinix, na ametangaza hii itakuwa ni moja kati ya zawadi yenye GB, internal GB zipatazo 6 GB, lakini pia uwezo wa hii simu itakuwa ni sawa na GB 128, na ameahidi kuweza kutoa hii mahususi kwa ajili ya hao watu. Na Tanasha Donnah kuishia hapo, ameweza pia kuandaa zawadi kwa ajili ya mshindi wa tatu ambaye naye ataweza kufanikisha kuingia hiyo level ya kuwa mshindi wa tatu. Na kwa kile ambacho Tanasha Donnah amekitangaza, amesema kwa mshindi wa tatu huyu atajumuika na mimi kwenye movement ambazo ninazipeleka kwenye jamii ya watu ambao wamenizunguka. Na alichoamua kufanya kwa upande wake, amesema kwamba mshindi wa tatu ataweza kujumuika na mimi to join me and my team on the next Tanasha Donnah Community Service Donation ambayo amepanga kuweza kuifanya. Na kama itoshi, pia mtu mwingine amesema kwamba all these winners will be announced on my Instagram page at Tanasha Donnah. Ametangaza hivyo kwa kutumia mtandao wake mkubwa zaidi ule Instagram. Nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni shabiki mzuri wa Tanasha Donnah, this is the time to win. It is a time to become a winner. Na nadhani pia ni moja kati ya time njema pia ambazo zinaweza zikakufanya na wewe uweze kusimama kwenye hizo level kubwa kubwa. Mimi ni kutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa sababu tayari nimeshaamua kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nitakuwa naipata masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia kwa ajili ya kujipatia update za Tanasha Donnah, hakikisha pia umetufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion. Fanya hivyo, akaunti ni ndogo, lakini tunaendelea kukupasha pia update ambazo tunakuwa tunazipata mahususi kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Nikutakia time njema, endelea kutune in kupitia HBTV. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out. Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION. Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.